Inakuwaje, inakuwa vipi mwanafamilia Wasafi Online? Ni wakati mwingine tena huu hapa tumekutana ili tuweze kujuzana habari zinazoendelea kutrendi huko kwenye mitandao ya kijamii. Baada ya ishu hii kuendelea kuzungumziwa sana katika mitandao ya kijamii, ishu ya Hamisa Mobetto na mume wake kipenzi ambaye ni Kevin Sowax. Baada tu ya kusemekana Kevin bana na mke, sasa Kalimasoli naye amekuja kutia neno kwenye moja ya posti hii ambayo amepost katika ukurasa wake huu wa Instagram. Ameweza kushare moja ya picha ambayo inamuonyesha Kevin Sowax akiwa na mke wake kipenzi, lakini akashare picha ya Hamisa Mobetto akiwa na Kevin Sowax. Akaja akasindikiza na ujumbe ambao unasema kwamba shemeji kashafika Marekani na kapokelewa na mkewe na wameenda wote klabu kupati. Akaweka emoji ya glass, akaweka emoji za kucheka, kisha akamalizia kwa emoji za kopakopa lililopasuka. Unaambiwa shemeji kashafika zake huko Marekani na amepokelewa na mke wake kipenzi na wameenda klabu wote kuendelea kuenjoy maisha. Hayo ni maneno ya Kalimasoli baada ya kushare moja ya picha hii ambayo nimekusogezea hapo. Nadhani unaendelea kuitazama picha ya shemeji yetu akiwa na mkewe kipenzi. Sasa maoni yamekuwa ni mengi sana baada ya posti hii kupostiwa katika ukurasa huu wa Kalimasoli, na wadau mbalimbali wamekuja kaendelea kuzungumzia issue hii wakiandika maoni yao mengi mengi sana. Na wewe nakusiandika maoni yako hapo chini, lakini kama haitoshi, subscribe channel yetu kwa kugusa maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe, na kisha itatokea kengele. Kengele iguse mara moja, tutakuwa umejihakikisha kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zetu punde tutapokuwa hewani. Huyu akaandika maoni yake akasema kwamba Tanzania ndo nchi pekee wanapenda kuona ukifurahi watafanya juu chini kuwatenganisha au wakuhuzunishe na kusema vibaya. Ukitaka kuwakomoa usiwafuatilie au kufanya wanalotaka wao. Msiachane au wataaibika wao wenyewe, sema watajitoa tu ufahamu, ila wanaaibika. Unaambiwa Tanzania ndo nchi pekee ambayo wakiona wewe una furaha, wakiona wewe una enjoy sana maisha, basi watafanya juu chini, watafanyia lolote ili lile wakuachanishe na huyo mtu ambaye anakupa furaha, au wakutenganishe kabisa, au wafanye jambo ambalo basi watakuhuzunisha. Kwa hiyo cha msingi, kitu ambacho unaweza ukafanya ili kuepukana na hayo ni kuacha kuwafuatilia, kuacha kufanya kitu ambacho wao wanataka wewe ufanye. Wataaibika wao wenyewe, japo watajitoa ufahamu tu. Lakini huyu hapa akasema ila bongo bana, basi akainyoshea mikono Tanzania kwa kile ambacho anaendelea kukifanya kwa mwanadada mlimbwenda kabisa ambaye ni Hamisa Mwana Mobetto. Ni huyu hapa kaja kaandika maoni yake akasema kwamba ni ile nyimbo ya zamani ya MV Mapenzi, akaweka emoji za makopakopa, wanaopendana wengine wenye heka heka ni wengine, akaweka emoji za kucheka, akaweka emoji za kunyosha mikono. Sasa ni zamu ya Harmonize. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba alafu utakuta hii picha ni ya mwaka 2011, akaweka emoji za kucheka. Kweli Hamisa kajua kuwanyosha hadi natafuta mbinu za kumpa dosari. Lakini picha ya shemeji inaonekana ya zamani wakati wa sajali jamani. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba Hamisa bana. Lakini huyu hapa akasema bongo kazi tunayo, kwani hapa picha mpya ni ipi jamani? Lakini huyu hapa akaweka emoji za kucheka akasema kwamba watu wa Mbeya jamani kaa. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba sawa, tukikukubalia wewe we dada ndo maana hunenepi, kwa nini wa Mbeya wote ni wembamba? Lakini kikubwa haina makombo. Kikubwa haina makombo, ikija unaosha unadumbukiza. Kazi kweli kweli, unaambiwa kikubwa haina makombo, ikija kwako basi utaosha na wewe utaitumia. Lakini huyu hapa sasa aliyekwambia kuna mwanaume wa peke yako ni nani? Kalimasoli aliyekwambia kuna mwanaume wa peke yako wewe ni nani? Akaweka emoji za kucheka. Kikubwa tajiri kama bwana mkubwa Hamisa, usikubali kuumia moyo.
Ali Hilali, mwanaume kakupenda wewe mwenyewe mai wangu. Unaambiwa kikubwa, Hamisa Mobetto, usikubali kuumizwa moyo, kwa sababu mwanaume kama kakupenda wewe mwenyewe basi dunda naye, basi enjoy naye. Picha ya Hamisa Mobetto inaonekana kubwa na hana hata kuliko ile nyingine. Inaonyesha ile picha nyingine ni ya zamani, sio mpya. Au mimi naona vibaya jamani, ndugu zangu, lakini kazi mnayo kufuatilia maisha ya watu na vitu visivyowahusu. Lakini kwa mbea yeye haoni kazi, kufuatilia maisha ya watu ndo kazi yake ambayo ameichagua, ndo kazi yake ambayo huende namweka mjini, kufuatilia maisha ya watu, kusema maisha ya watu. Sasa yeye hiyo ni kazi yake. Kwa hiyo kazi imefika kwa mwenye kazi. Hebu andika maoni yako hapo chini ili tushare mawazo mimi na wewe.